Kwa mara ya kwanza mwaka 2009 timu ya taifa ya Tanzania iliweza kushiriki michuano ya CHAN. Wakati huo kocha wa KMC wa sasa Marcio Maximo ndio aliyekuwa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, michuano ambayo Tanzania walimaliza katika nafasi ya tatu katika kundi lake mara baada ya kupata ushindi mmoja, sare moja na kupoteza mchezo mmoja. Tanzania ilipata ushindi katika mchezo dhidi ya Ivory Coast kwa bao moja pekee la Mrisho Alphan Ngasa, huku wakipata sare katika mchezo dhidi ya Zambia kwa bao la mkwaju wa penalti la Shedrack Nsajigwa Fuso katika dakika ya 88. Kikosi hiko kiliundwa na manguli wa soka Tanzania kama Shaban Dihile, Mrisho Alphan Ngasa, Kelvin Yondan, Nurdin Bakali, Amiri Mafta na wengine wengi ambao walikuwa ni vipenzi vya kocha Marcio Maximo. Katika kikosi kile mchezaji pekee ambaye mpaka hivi sasa anasakata kabumbu ni Kelvin Yondan ambaye msimu uliopita tumemshuhudia akiwa na timu ya Ken Gold. Kwa mara ya pili Tanzania wakashiriki michuano hii ilikuwa ni mwaka 2020, wakati huu wakiwa na mwalimu kutoka Burundi Etienne Ndayiragije, katika michuano ambayo hata hivyo Tanzania pia waliishia katika hatua ya makundi. Mwaka huu wa 2025 Tanzania watashiriki michuano hii kwa mara ya tatu, wakati huu wakiwa ni wenyeji wenza katika michuano ambayo inafanyika katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, michuano ambayo kwa sasa mwalimu ni mzawa Hemed Suleiman almaarufu kama Morocco. Wakati huu Watanzania wengi wana matumaini makubwa na timu ya taifa ya Tanzania, huku Tanzania ikiwa imepangwa katika kundi A la michuano hiyo na Burkina Faso, Mauritania, katika michuano ambayo itaanza Agasti 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Watanzania wengi watakuwa na shauku kuishuhudia timu yao ikicheza michuano mikubwa katika uwanja wa nyumbani. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 2 Agasti kushuhudia michuano ya CHAN ambayo inafanyika nyumbani Tanzania, Kenya na Uganda.